Begging for food year in, year out.
Mtazamaji, kitengo kimoja cha idara ya jeshi ya KDF kimeanzisha mpango wa kujenga uhusiano mwema na jamii ya Mkunumbi, hasa vijana, kupitia mchezo na ushauri nasaha. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya amani kaunti ya Lamu, Joseph Kamu, hatua hiyo itapunguza uhasama uliopo baina ya pande hizo mbili na kuboresha utendakazi wa idara ya usalama. Hatua hiyo pia imetajwa kama njia bora ya kuboresha amani kupitia wenyeji kutoa ripoti kwa idara hiyo ya usalama na visa hivyo kukabiliwa kwa wakati ambao unafaa.
Dhumuni letu yani ni kuhakikisha tunaleta uhusiano mzuri between raia na wanajeshi, kwa sababu hapa kuna kambi ya jeshi na hapa kuna raia. So tumeweka hii march hapa ili tuelete ule uhusiano wao, wakae pamoja, wazungumze, hawa waongee shida yao ni nini, hawa waongee shida yao ni nini, kwa sababu kama jeshi haiwezi fanya kazi bila raia na raia naye hawezi kuishi bila jeshi.
Tumeona kuna gap, kuna uadui kidogo, unakuta raia wanaogopa askari yani kama hawaaminiani, hakuna kuaminiana sana. Kwa sababu hiyo tunaona tujenge daraja kuonyesha kwamba mwananchi aweze kufahamu kazi ya usalama ni kuwalinda wao na wako kwa ajili yao, na aweze kufahamu kwamba ni mtu kama wao, ni kijana wao, ni familia, ni jamii moja. Itaweza kusafisha mawazo na fikira za jamii, kuonyesha kwamba hawa ni jamii zetu, ndugu zetu, na wako kwa ajili yetu.
Hii inaleta uhusiano mzuri kati ya multi security agency and the people, sana sana youths. Youths tukiwa engage jinsi tumewa engage, huwa wako na ufahamu, they have the knowledge, so they cannot be lured into joining those prohibited groups. So inatusaidia kama jamii kuleta kila mtu pamoja, kwa sababu usalama ni sisi wote, inaanza na wewe alafu mimi. So wakiletwa pamoja, huwa tunashirikiana, tunaongea, kama wako na maneno wanafanya, wanapata ka training, baadaye tunapata ujumbe.
Na wafugaji katika kaunti ya Samburu wanaiomba serikali kuwanusuru kwani wanaendelea kuhangaika baada ya mifugo wao kuangamia.